Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hapa tulipofikia katika Ramadhani ya leo, Ramadhani ya 16. Na tumuomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu, atukubalie ibada zetu na atujalie tuweze kuikamilisha Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atujalie tuzione Ramadhani zingine na zingine na tuweze kufanya ibada ndani yake. Katika darsa yetu ya leo, kina mama, tunataka tuyaangalie na tuyasome maisha ya hakika ni yapi. Kuna maisha ambayo mtu huishi na yakawa sio maisha ya hakika, bali ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Na kuna maisha ambayo mtu huyaishi na yakawa ni maisha ya hakika ambayo Mwenyezi Mungu yuayataka. Ukimuona mtu yoyote ambaye bidii yake yote katika haya maisha ya dunia ni kula, kunwa, kuvaa na kulala. Ukimwona mtu kila anapokwenda mbio yeye huwa yualiendea mbio tumbo apate kula, au yuakiendea mbio kinywa chake apate kunywa, au ni kwa sababu apate kulala vizuri, basi tambua kuwa mtu huyo hana tofauti na mnyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametujulisha kuwa mwanadamu amekirimiwa katika surati al-Isra. Mwenyezi Mungu asema, walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sisi, Mwenyezi Mungu asema, sisi tumemkirimu mwanadamu na tukambeba baharini na bara, na tukamruzuku mwanadamu vilivyo vizuri vizuri. Kisha Mwenyezi Mungu asema, na tukamfadhilisha, yani tukampatia ubora kuliko viumbe vingi tulivyoviumba. Kuna viumbe vingi sana tumeviumba, lakini mwanadamu tumempa ubora kuliko viumbe vyote vile. Hivi viumbe vingine wakiwemo wanyama. Mnyama akiamka asubuhi, anachokifikiria cha kwanza ni kula, baada ya hapo kunwa na kulala. Hayo ndiyo maisha yake yote hayawani.
Mbuzi, nani ambaye atasema kwamba mbuzi akiamka huwa ana ratiba amezipanga? Nitakwenda hapa, niende pale. Ni kitu gani mbuzi hupanga? Ikiingia usubuhi yafikiria kula tu, kunwa tu, baada ya kupata hivyo viwili kulala. Kwa hiyo kula, kunwa na kulala sio uhakika wa maisha kabisa. Ukimwona mtu hivyo ndivyo anavyoviendea mbio, basi jua huyo mtu yeye na hayawani tofauti hakuna. Lakini pia ukimwona mtu ambaye yuwaenda mbio katika haya maisha kwa ajili ya kulifurahisha tumbo lake na kuifurahisha tupu yake na kuyatekeleza matamanio yake. Yaani umemwona mtu kila yeye anapoingiliwa na siku mpya, anachokifikiria yeye, hizi shahwa zangu mimi nitazishibisha vipi? Anachokifikiria yeye, mimi ni wakati gani nitaifurahisha tupu yangu? Kwa hiyo anachokifikiria ni matamanio ya nafsi yake, anachokifikiria ni kwenda kufurahisha tupu yake. Mtu huyu pia jua hayo anayoyaishi sio uhakika wa maisha. Kwa sababu gani huu si uhakika wa maisha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, katika surati Al-A'raf, katika mwisho wa aya akatuambia, ulaika, watu mfano huo, kal an'ami, ni sawasawa na wanyama, bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi hata kuliko wanyama. Wanyama wana nafuu. Ni watu gani hawa? Nyuma ya hii aya, yani hii aya kule mwanzo Mwenyezi Mungu amewataja, lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini mtu hautumii moyo wake kuiona haki na kuifuata, bali yeye autumia moyo wake kufuata matamanio ya nafsi yake. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawayatumii kuviona vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataka vionekane, bali wao huyatumia macho yao katika kutizama vilivyoharamishwa ambavyo havifai. Walahum adhanun la yasmauna biha, Mwenyezi Mungu asema na wana na masikio pia lakini hawasikii yale ya haki. Ina maana hawa ni watu wameamua kutotumia nyoyo zao, macho yao na masikio yao katika haki, bali wanazitumia katika kufuata matamanio ya nafsi zao. Sasa ukimwona mtu maisha yake ameyageuza katika hizi pande mbili, huyu mtu haishi maisha ya hakika. Ukimwona mtu maisha yake ni kula na kunwa, ukamwona mwingine maisha yake ni kufuata matamanio yake anavyomtuma. Wakati tumeambiwa na mwenye Burda, tumeambiwa wakhalifi nafsa washaitana waasihima wa inhuma mahadhaka nusha fattahimi, jiepushe kabisa kuifuata nafsi. Kufuata nafsi ndiyo kufuata matamanio yake. Nafsi yangu yataka nini, naenda. Sasa ukimwona mtu maisha ameyageuza katika hizi grupu mbili, imma atumikia kula na kunwa na kulala, au atumikia shahwa zake na kufurahisha matamanio yake na tupu yake, jua huyu maisha anayoyaishi siyo maisha ya hakika. Sasa ikiwa haya tuliyozungumza siyo maisha ya hakika, maisha ya hakika yapi? Maisha ya hakika ambayo ndiyo yanamridhisha Mwenyezi Mungu, yanamridhisha Mtume. Mwenye maisha hayo hana malipo ya kulipwa isipokuwa ni kutiwa peponi. Maisha haya ni yapi? Maisha haya Mwenyezi Mungu ameyataja katika surati Al-Anfal. Mwenyezi Mungu asema, Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa rasulihi idha da'akum lima yuhyikum, enyi muloamini. Walioamini huwa kwanadiwa wanaume na wanawake. Almuhimu mtu amemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Enyi muloamini, ujibuni na muitikie ule mnadi wa Mwenyezi Mungu. Ile tangazo la Mwenyezi Mungu analotangaza linapotangazwa itikieni. Idha da'akum lima yuhyikum, wakati Mwenyezi Mungu akiwaita katika mambo ambayo yanawahuisha, yani yanawapa maisha mazuri. Mwenyezi Mungu na mtume wakiwaita nyinyi katika mambo ambayo yanawapatia maisha mazuri, jibuni ule mwito. Kwa hiyo kuna maisha maalumu ambayo twatakikaniwa tuyajibu maisha hayo, nayo ni maisha yapi? Ni maisha ya kujibu mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mtu yoyote anayeishi kwa kuujibu mwito wa Mwenyezi Mungu, kwa kuujibu mwito wa Bwana Mtume, anapoitwa yuaitika, anapotakikana na Mwenyezi Mungu yuapatikana. Huyu ndio anayeishi maisha ya uhakika. Huyu ndio anayeishi maisha ambayo akifa katika maisha hayo hana cha kulipwa ila ni aende akatiwe peponi, kwa sababu maisha aliyokuwa akiyaishi ni ya kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake wakati wanapomuita. Na mwenye kuyafuata maisha haya ataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana uhai wa ukweli, maisha ya ukweli hayapatikaniwi katika jambo lingine lolote ila katika kujibu mwito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Mtu yoyote aliyekuwa akiishi kwa kuitika mwito wa Mungu na mtume, huyu ndio ambaye hata ile siku alipokufa watu walimiminika katika jeneza yake wataka kwenda kumzika. Hakuwa na pesa, hakuwa tajiri, wala hakuwa lolote, lakini alikuwa maisha yake yamjibu Mungu na mtume. Maisha yake yote yeye yuko yafanya shughuli zake, lakini akisikia adhana kwa mfano, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye ubongo wake, Mungu na mtume waniita, ninachotakikaniwa mimi ni kuvunja shughuli zangu, kwanza nimjibu nani? Mwenyezi Mungu na mtume. Baada ya katika jeneza zao, barabara zilikosa njia, sababu walikuwa wakimjibu Mwenyezi Mungu na mtume. Ukienda kwa wale waliokuwa matajiri, mtu alikuwa bilionea mkubwa, lakini maisha yake yalikuwa ni haya tuliyoyasema, ni kutafuta kula, kunwa, kulala na kupeleka matamanio yake na kufurahisha tupo yake. Watu walioishi maisha haya hawamjibu Mwenyezi Mungu na mtume. Walipokufa hata watu wa kwenda kuwazika hawakupatikana, bali wengine hata walishangaa, fulani amekufa, yani hata hawajui kwamba ule mtu ameondoka ulimwenguni. Watu hawana habari kabisa. Kwa hiyo maisha ya hakika tunayotakiwa kuyaishi ni maisha ya kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika viumbe vyote kuanzia mtumi na masahaba mpaka kiyama kitakaposimama, viumbe vilivyoko hapo, hakuna viumbe vilivyoishi maisha ya hakika kama masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume ndio ambao hii sifa waliipata kihakika, waliyaishi yale maisha ambayo ni ya kumjibu Mungu na Mtume. Nenda ukasome katika sera Utaiona mifano mingi ya haya ninayoyazungumza. Kuna sahaba mmoja alikuwa akiitwa Abu Dahdah. Abu Dahdah ni sahaba alikuwa na shamba kubwa la mitende. Siku moja yuko mbele ya Mtume sallallahu, fayudha'ifahu lahu wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, man dhalladhi yuqridu Allah, ni nani ambaye yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ataka kukopeshwa. Qardan hasana, mkopo huo uwe ni mkopo mzuri. Baada ya kumkopesha Mungu, Mwenyezi Mungu atamrejeshea. Fayudhaifahu lahu adhaafan kathira, Mwenyezi Mungu wakati wa kuregesha ule mkopo amlipe nyongeza nyingi. Yaani ukimkopa Mungu 10, wakati wa kukuregeshea hakuregeshei 10, hukuregeshea nyongeza nyingi na nyingi na nyingi. Aya hii tayari yaonyesha kwamba kuna muito hapa wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Muito huu wataka kujibiwa. Atakaye ujibu ndio ambaye yuaishi maisha ya hakika. Kuna mwito. Mwito wenyewe ni pale Mwenyezi Mungu aliposema nani atakayenikopesha? Kwa hiyo yuwaitisha kama kuna mtu wa kumkopesha na amkopeshe. Huyu Abu Dahdah baada ya kusikia aya hii alimuuliza Mtume swali moja tu. Alimwambia, awayuridu Allahu minna alqarda, Mwenyezi Mungu kwetu sisi ataka mkopo? Amuuliza Mtume, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ataka mkopo? Mtume akamwambia naam, Mwenyezi Mungu ataka kukopeshwa, na ukimkopesha utalipwa nyongeza nyingi sana. Yule sahaba akamwambia Mtume, fa inni ushhiduka ala annani qad aqradtu Allaha haiti, mimi nakushuhudisha kwamba nimemkopesha Mwenyezi Mungu shamba yangu, na ilikuwa ni shamba ina mitende isiyopungua 100. Nimemkopesha Mwenyezi Mungu shamba yangu. Kumkopesha Mwenyezi Mungu shamba maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuanzia sasa umiliki wa shamba si wangu tena, umiliki wa shamba ni wako wewe Mtume. Wewe ndio ambaye utaamrisha shamba lifanywe nini. Shamba liko katika sabilillah, nimemkopesha Mungu, bimaana nimelitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sio tuita tumkopeshe. Mimi nishajibu huo mwito, nimemkopesha shamba. Huyu bwana akarudi nyumbani kwake. Akifika amwambia mkewe, leo mimi nimefanya biashara na hii biashara ina faida kubwa sana. Mke akamuuliza biashara gani? Na amemuuliza kwa furaha bila kujua ni biashara gani. Mume akamwambia, ile shamba yetu kuanzia sasa si yetu tena, ile shamba nimeitoa katika sabilillahi, ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunapofanya hivi sisi twahesabiwa tumemkopesha Mungu na Mwenyezi Mungu atatulipa malipo mengi yasiyo na idadi. Yule mke akamwambia mume wake, natamani tungelikuwa na uwezo tukawa tuna shamba hata 10 zote tukamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Angalia huno mfano, kisha uchukue ile taswira. Hawa watu maisha yao walikuwa wakitumikia matumbo yao ama walikuwa wakitumikia muito wa Mwenyezi Mungu na mtume? Hawa masahaba maisha yao yalikuwa wameyatoa yote, yani ni kama wanaketi vile wanasubiri, lini tutaambiwa jambo na Mwenyezi Mungu na mtume, lini tutaamrishwa? Ili wakiamrishwa wanaamrishika on the spot, hakuna kugeuka huku wala huku. Na mfano mzuri ni huyu Abu Dahdah. Hakusema ngoja nende nyumbani nikashauriane na mke wangu kwanza, maanake shamba yetu sote.
Hakusema ngoja kidogo nifikirie mpaka kesho. Hata kesho naweza mkopesha Mungu. Pale kwa pale. Mungu ataka kukopeshwa, naam, mimi nishamkopesha bila kufikiria huku wala huku. Walioyaishi maisha haya ndio ambao walifaulu, kwa sababu maisha ya hakika ni maisha ya kuishi namna hii, ni maisha ya kuishi wasubiri mwito wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Umepita mahali umemuona mtu yuwaomba, umepita mahali umemuona mtu ana matatizo. Kitendo cha wewe kumuona yule ana matatizo, tafsiri yake waitwa, watakiwa umuitike yule anayekuita ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akuita vipi? Akutaka yule asiye na uwezo umsaidie, akutaka yule maskini kama unacho angalau kichache umnyoshe mkono. Ukimnyoshea mkono, wewe ndio pale yahesabiwa umemkopesha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile ulichokitoa hakijakwenda bure, utakwenda kukipata kesho, na malipo yake yatakuwa nyongeza kwa nyongeza kwa nyongeza. Mtume alikuwa wakati mwingine akichinja mbuzi, kisha akiamrisha nyama itolewe sadaka kwa majirani. Nyumba hii kwapelekwa, nyumba ile kwapelekwa, nyumba ile kwapelekwa. Wakati ile nyama yapelekwa nyumbani kwake, Mtume amebakisha kitu kidogo katika ile nyama. Na Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mbuzi wote umempeana, hapa nyumbani umebakisha hivi vinofu tu. Mtume akamwambia, basi mimi mbuzi wote nimembakisha, hivi vinofu vilioko hapa ndivyo nilivyovipeana. Kivipi? Yani alichopeana ndo ameweka, alichoweka ndo amepeana. Kivipi? Amwambia, kwa sababu tunachopeana Mwenyezi Mungu tumemkopesha yeye. Uhakika wake kama nkulipwa, alikuwa tulipwa na ule tuliompa. Nimekupa nyama, wewe ndo unilipe, lakini wampa yule, kisha hisabuye umemkopesha Mwenyezi Mungu, yeye ndo atakayekulipa. Lakini hii tuliyokula sisi tukalipwe na nani? Kwa hiyo hii tulioiacha hapa ambayo tutaila sisi wenyewe, hii ndo tulopeana, yani haina thawabu zozote. Ile tulopeana ambayo ndo waona kama tumepeana, ile basi ndo tulobakisha, kwa sababu tumemkopesha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi maisha yetu ya hakika yawe ni ya kumjibu yeye na mtume. Akituamrisha jambo tumejibu, akitutaka mahali tumeonekana kwa wakati ule ambao yatutaka. Tukiishi maisha haya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Utakipata kisa cha sahaba mmoja aitwa Handhala. Handhala ni sahaba maarufu huyu, Handhala ibn Abi Amir jina lake. Handhala aliposa akaoa. Ule usiku wa kwanza alooa, amekuwa ndani na mkewe. Ikifika alfajiri, hata bado hajaoga janaba, huko nje akasikia sauti ya mtu yuwatangaza, na ule mtu ametumwa na mtume atangaze. Yuwatangaza kwamba mtume yuwaamrisha mutoke, kuna adui mwende mukapambane naye. Kwa hiyo lishakuja tangazo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Handhala bwana harusi, na bwana harusi amepewa nafasi ya siku 7 hata nje asitoke ikiwa ameoa mwanamwali. Amepewa nafasi ya siku 3 ikiwa ameoa mke mkuu. Kwa hiyo Handhala alikuwa kivyovyote ana siku za kupumzika, kama ni mke mkuu ni 3, kama mwanamwali ni 7, na zote za kubalika, ndiyo sheria. Lakini Handhala hakujifikiria yeye mapumziko yake na raha yake ya harusi. Alifikiria anayetuita nani? Maisha yangu mimi yako kwa ajili ya kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume. Ninapoitwa mimi niko hapo nimeitika. Nitadai vipi leo Kwamba nilibakia ndani kwa sababu ya kwamba mimi bwana harusi. Handhala pale pale alitia nguo zake, hata janaba hajaoga akatoka. Kwa ile haraka ya kumjibu Mwenyezi Mungu na Mtume, amesahau kwamba ni bwana harusi na ana janaba, akatia nguo huyo vitani. Katika sira ni kwamba Handhala vita vile aliuliwa. Baada ya vita kumalizika, kwa kusanywa wale waliokufa katika Waislamu, Handhala hakuonekana. Masahaba wakaanza kumtafuta, yuwapi yuwapi yuwapi? Ghafla kidogo wakamuona yule pale amekufa na mwili wake wote uko majimaji, yani nguo zake ziko majimaji na nini, kama vile mtu ametoka kuoga. Riwaya zingine zasema walipomfikia Mtume aliwaambia, ngojeni, mimi naona malaika wamuosha huyo mwenzenu. Mtume aliwaambia masahaba, Handhala mwili maji maji. Mtume akamwambia, hadha sahibukum hadha ghasalathu almalaika, huyu mwenzenu malaika ndo amemuosha, msistaajabu haya maji. Kisha akamwambia, nendeni kwa mkewe mumuulize ni kipi kilichosababisha waliokufa leo hapa mashahidi ni wengi, ameoshwa Handhala peke yake. Muulizeni mkewe alikuwa na nini? Watu wakamwendea mkewe, haya, tupe habari, mbona kusioshwe mwingine hata mmoja ila mumeo? Kuna kipi cha zaidi? Mke akamwambia, innahu lamma sami'a alhai'ata, mume wangu aliposikia ukelele, watu waitwa watoke wende kwenye mapambano, alisahau kwamba yeye ana janaba, akavaa nguo akatoka. Mtume aliposikia haya maneno ya mkewe akamwambia masahaba, lihadha, kwa sababu hii ghasalatuhu almalaika, ndio malaika wamefanya nini? Wamemuosha. Kwa sababu hii moja tu. Lau mtu yuayajua yale ambayo atakwenda kuyapata wakati ya kifa, atakayokwenda kuyapata kwa sababu ya kumjibu Mwenyezi Mungu na Mtume, basi wallahi angelikuwa hata kama ana biashara gani, kumesimama wateja wangapi, angeliwaambia sasa ni wakati wa kumjibu Mungu na Mtume. Lakini ilipokuwa mtu hajui atakwenda kupata nini, imekuwa hata ile siku ya Ijumaa iliyoambiwa idha nudiya lisalati min yaumil jumua fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a, mukisikia adhana Ijumaa nendeni katika kumtaja Mungu, biashara acheni. Mpaka ile iliyotajwa sio biashara acheni, watu hawaachi. Je, hizo zingine? Ikiwa ile iliyotajwa watu bado hawako tayari kufunga, labda mtu asikie kumekimiwa ndio ende akapate kule nyuma nyuma kule, aingie tayari raka ya kwanza aswali, baada ya salamu huyo akimbilie. Kweli mtu huyu utasema yuaishi kwa kujibu mwito wa Mwenyezi Mungu na Mtume? Kweli mtu huyu ataweza kuzipata nafasi kama hizi za kufikia daraja ya kuoshwa na malaika? Haiwezekani. Ni lazima maisha yako uyatoe. Na ndio maana ukimsikia mtu yajisifu kwa mazoezi mingi, ana uwezo wa kukimbia, ainua vyuma, muulize swali moja tu: kila kitu wewe una uwezo nacho, je, kuinua shuka alfajiri uende msikitini uwezo unao? Ukisikia ile adhana ile alfajiri, una uwezo wa kuinua vyuma vingapi? Je, kuinua shuka utoke uende msikitini ukaweke ili komo pale chini ya ardhi, unao uwezo huo? Ikiwa uwezo huo hana, basi na yale mengine muhesabie uwezo pia nao hana, kwa sababu maisha ya hakika ni katika kuweza kulifungua shuka lako, ushuke kitandani uende ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa adhana waisikia, kujibu washindwa, utaweza kujibu kitu gani?
Ni mpaka maisha yetu tuyaweke. Kufanya mambo twafanya, kazini lazima tuende, harakati lazima tufanye, biashara tuwe nazo, lakini tunaposikia sasa mwito wa Mungu na mtume, iwe yetu yote twayaacha nyuma. Kinachofuatia ni kumjibu Mwenyezi Mungu na mtume. Hayo ndiyo maisha ambayo yatatupeleka sisi peponi. Hayo ndiyo maisha ambayo yatatufanya sisi tukifa tuombewe dua kila mahali kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujibu mwito wake na mwito wa mtume wake. Na ndio maana ile aya tuliyotanguliza Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini mjibuni Mungu na mtume. Mungu na mtume wataka kujibiwa. Ukisikia mwito wao, mwito ambao wakutengezea maisha wewe, yuhyikum, wakuhuisha, basi nenda haraka katika kuujibu mwito ule. Katika tarikh na vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana, hakuna vita ambavyo vilishangaza kwa namna maswahaba walivyokuwa wepesi wa kumjibu Mungu na mtume kama vita vile vya Hamraul Asad. Kuna vita vyaitwa Ghazwatu Hamrail Asad, vita vya Hamraul Asad. Vita hivi vilikuwa na mitihani mingi. Watu pamoja na kwamba Uislamu ulipata nusra, lakini baada ya mitihani kadha wa kadha. Ikutoshe tu kwamba watu walipata majeraha, hukufa wewe, lakini majeraha ulionayo hayana mfano. Watu wakarudi mjini wakalala. Kuna baadhi ya masahaba walilala msikitini kwa Mtume. Watu wamelala baada salati alfajri, nadhani ilikuwa siku ya Jumapili, alfajiri ya Jumapili. Baada ya sala Mtume akamwamrisha Bilal, akamwambia watangazie watu anna Allaha ya'murukum litalabi aduwikum, waambie watu kwamba Mwenyezi Mungu yuwaamrisha mutoke muende mukamfuate tena yule adui ambaye mmetoka kupambana naye jana. Yaani mmepumzika humu usiku mmoja tu, si mmeamka leo? Sasa Mwenyezi Mungu yuwaamrisha muende huko. Wale masahaba waliokuwa msikitini tayari katangazwa shalisikia, na wengi wao walikuwa ni watu viongozi kwenye makabila yao. Wakaanza kutoka mmoja mmoja, kila mtu alifuata kabila lake. Na Mtume katika lile tangazo alikuwa ameweka sharti moja, ameweka sharti, wala yakhruju maana, asiongezeke mtu, asitoke mtu na sisi, illa man shahida alqitala amsi, illa wale wale ambao jana tulikuwa na kupigana. Kwa hiyo kusiongezeke nguvu mpya, wanajeshi wapya, wale wale waliopigwa, wale wale waliokatwakatwa, wale wale walioumizwa wenye majeraha, watoke hao hao, kusizidi mtu. Mtume ameweka sharti, jambo ambalo ni mtihani mkubwa. Ikiwa liliyempata ni mwanao, ni nduguyo, ni mumeo, utamwambia kwa leo keti, haya majeraha kwanza yauguzwe. Hata Mwenyezi Mungu yajua kwamba wewe una nini, una majeraha. Lakini wale masahaba walitoka kuanza kuyapeleka yale matangazo kwao. Alitoka Saad ibn Muadh akawaendea watu wake ambao wakiitwa Bani Abdul Ashhal. Hawa wote wana majeraha, wote, kabila zima, kabila zima, yani 99% waliumizwa jana, na watakanywa watokea wao waliumizwa. Akaenda mwingine Usaid ibn Hudhair, wakati huo alikuwa na majeraha 7 katika mwili. Aliposikia tangazo la Saad ibn Muadh kwamba Mwenyezi Mungu, yani mtume ametangaza kwamba tutoke wale tuliokuwa jana tuende, Tukakutane na Mtume tumfuate tena adui. Usaid ibn Hudhair alikuwa hapo, alikuwa na majeraha 7. Alijibu neno moja tu, alisema sam'an wa ta'atan li rasulillah, ama sam'an wa ta'atan lillahi wa li rasulih. Tumesikia na tutamtii Mwenyezi Mungu na Mtume. Mtu yasema hayo ndio yatia upanga, ndio yatoka hivyo yani. Hakuna kufikiria tena, ngoja kidogo dakika 5 nitie dawa, wala ngoja kidogo nifanye hivi, niangalie cha.